Yes, watu wangu, mambo vipi? Kama kawaida ni Abiso D na nimekuja na video ingine moto. So kwa hii video guys, nataka kuwashow njia ingine ya kutengeneza madola na Deriv platform. Okay, so there I want to show you another way of making money in Deriv platform without using bots. Okay, so bila kutumia bot nataka kushow venye unaweza make pesa na Deriv, especially in Kenya. So kama wewe ni Mkenya na umestruggle sana na mambo ya bot, bot, bot na bot hazikuwaki, obvious unajua bot haziwork na hazitawahi work. Okay, yes. So kama umestruggle sana na bot na umelose do mob, umelose pesa mingi, then watch hii video hadi mwisho ni kuonyeshe vile unaweza tengeneza do na hiyo pesa yako unashinda ukiwaste ukinunua nazo bots na pia zikikubloia account. Okay, so hizo do una waste kwa mabot, tumia vile nitakushow hapa. Weka hiyo pesa kwa Deriv alafu utrade vile nitakuonyesha kwa hii video, kwa sababu Deriv iko na njia mingi ya kutengeneza pesa. Deriv ni kampuni kubwa sana. Okay, yeah, so hii ndio kampuni big ya binary na iko na vitu mingi sana na sio binary peke yake. Okay, iko na mpaka MT5 account za forex, iko na manual trading ya binary, iko na auto trading ya bots, iko na vitu mingi, iko na vitu mingi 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 sana. So kwa hii video nataka kushow njia yenye unaweza tengeneza nayo pesa kwa njia rahisi bila kupata loss mingi kuliko venye unapata kwa bot, eh? Yes. So watch hii video hadi mwisho ni kuonyesha step by step, na kama huja subscribe kwa hii channel, make sure ume subscribe, na nikiweka video tamu tamu kama hizi then utakuwa unakuwa kwanza kujulishwa, au sio? So bila kupoteza wakati, let's jump into the video. Haya, so hapa hivi unacheki tuko kwa Deriv watu wangu. So hii ni Deriv platform, okay? Na hapa kwa Deriv ukiangalia hii side iko na vitu mingi sana, kuna multipliers, kuna hata zingine wameongeza, you can see new, new, new. Okay, hizi hazikuwa, wanaendelea kuongeza vitu. Deriv wana upgrade sana sana sana. So wameongeza vitu kadhaa. So zenye zilikuwa ni multiplier, rise and fall, higher, lower, touch, no touch. Hizi zote unaweza ukatrade, but sasa mimi nataka kuonyesha ingine tofauti sana, tofauti sana na hizi vitu zote unaona hapa, na ni njia ingine fiti sana ya kutengeneza do. Okay, so bila kupoteza wakati tuta shift from this platform tuende kwa platform ingine ambayo inajulikana kama Deriv Trading View, ambayo ndio hii. Najua watu wengi hamjui hii. Hii ndio mzuri ya kuanalyze market. Ukiangalia hapa kwa Deriv haina tools mingi za kuanalyze market. Okay, you can see haina tools mingi, imefika mwisho hapo. Drawing tools. So ukitaka kuanalyze Deriv market vizuri, shift kwa Deriv Trading View. Utaweka link hapo kwa description na comment section ya hii website, uingie uanalyze huko na una shift huku na analyze, then unaenda unawekelea trade ile side nyingine. Okay, so huku huwezi weka do, huku ni kwa kuanalyze peke yake. Okay, yeah, so ukiingia utapata inakaa hivi. Okay, unaweza weka theme ikuwe black, but wacha ikae hivi. Napenda ikiwa hivi. So sasa hii unaona hapa kuna space imekulwa, so utakuja hapa unapeleka hivi, una make sure hii ni ya black, this one, make sure imekanyaga chini hapa. So ikanyaga chini unakuwa na space huku chini pia. Okay, so now you can analyze. Iko na tools mingi sana ya kuanalyze. Okay, yes, iko na tools mingi sana ya kuanalyze.
So hizi hapa vitu venye unaona hizi vitu hapa, kama hapa tuko kwa 100 101S time frame 1 minute, okay? So if you go here, unakuja hapa una delete this one. Okay, hapa kuna hizi zimepewa majina tofauti za kuzitafuta. You can see these are the names zenye zinatokea hapo ukizi search. So tunatafuta 101S ndio hii, utaona iko na hii jina hii. So ukikuja hapo una click namna that na unaona hiyo jina ndio hii. So ukienda ku search market ingine, you make sure you delete this one kwanza ndio zikuje zote, then you choose yenye unataka. So sasa tuko kwa 101S time frame, unachangeia hapa. This is why you change the time frame, eh? So ukikuja uchange time frame, tuende kwa 1 minute ndio zifanane. Let's see if zinapelekana. Ukiona inakaa hivi, you come here, you see this area, una click, una hold, alafu unapeleka juu, then una click, una hold, unapeleka juu, unavuruta chini hivyo, una adjust na hii pia, kama inapotea unairudisha hivi katikati, then unaendelea mpaka ifike mahali unataka, hivyo hivyo tu, okay. Hapa ndio unaweza ifinya ama uinini, okay. So this is 101S guys. So acha tuone kama zinapelekana. So you can see hapa kuna down trend, naona tools zake ziko sawa kabisa. Hapa kuna ka down trend, okay. Kuna down trend, let's confirm, yeah, kuna down trend, kuna down trend. Hapa nitachukua hiyo line. So hapa kuna down trend. Hapa kuna down trend, hapa kuna down trend, okay. You can see ni same, eh? There is a downtrend for this zone and this zone. Ndio hii hapa, unakuja hapa unachukua rectangle, okay. So there's a zone here, hiyo zone, okay, and also another zone here. Naona watu wangu, hizo zone mbili ndio hizo, the two zones ndio hizo. So you can see ina move the same, okay. Kuna hii ilitoka nje ikaingia, okay, sasa hii inachezea hapo, same to this one, toka ikaingia, sasa inachezea. So they are moving the same, okay, zina move the same in real time, man. So now sasa hapa ni kwa kuanalyze. Sasa since tuko na tools zote za kuanalyze, so tunafaa kutradia wapi? Hiyo ndio swali. Sasa tuko na mahali pa kuanalyze. Tukisha analyze tunatradia wapi? Ni kwa Deriv ama ni wapi? So tuta trade kwa Deriv, but hatuta trade directly hapa kwa Deriv, tuta trade kwa MT5. So MT5 inakaa namna hii, eh? Acha niwaonyeshe kwa simu. MT5 unaweza trade, MT5 kuna ya simu na ya PC ya laptop, but mimi naenda kutumia simu. Simu yangu inakataa fingerprint yangu bwana, kutuwekako hapa. Haya, so ni wa show guys, hivi ndio MT5 inakaa, okay? MT5 inakaa hivi sasa, okay? So tukitaka ku make sure chart zinapelekana, kwanza tutafute market ambayo tunaangalia 101S. Unaguza hapa chini quotes, alafu unakuja hapa kwa plus hapa juu hapo karibu na hiyo kalamu, then unakuja kwa volatility indices, hiyo ya kwanza, hiyo folder ya kwanza, then unatafuta 101S ambayo ndio hiyo. Ukigusa tu hivyo ina disappear. Ikidisappear inamaanisha imeenda ile side ingine, then ndio hiyo. Ukirudi back ndio hii, unaifungua hivi, unaitap, alafu unafungua hapa kwa chart. Unaona kuna new folder, chart properties, unafungua chart hivyo. Ukishafungua chart imefungua nini? 101S. So change time frame. Ukichange time frame una tap kwa screen, una tap tu, unaona ukitap inapotea, ukitap tena hiyo circle inakuja. So hiyo circle ndio imebeba menu, kila kitu, time frame, settings, nini. So ukitap tu hivi inatokea anywhere, hata ukitap hapa juu inatokea juu, ukitap hapa chini inatokea chini, ukitap katikati hivyo hivyo, anywhere. So nikitap tena unaona iko na time frame na kila kitu. So mimi nitakuja kwa time frame ni change. Unaona M1 hiyo ya kwanza na guza namna that na ina change. So hebu tu confirm kama zina move the same. Unaona ni the same. So nikitaka kuanalyze hapa na tap tena nakuja kwa hizi shapes. Unaona hapa kuna setting, alafu hapo juu yake kuna shape naiguza, then nakuja kuna trend line hapa juu, alafu nachora namna this, chora namna this. Unaona? Nachora namna hiyo. Ndio kuanalyze hapa kwa simu ni ngumu kidogo juu ya simu ni kadogo. Kwa wale wamezoea wanaweza, unaweza analyze, eh? Unaona? So ndio hiyo trend line yetu. Alafu unakuja tena ukitaka rectangle ndio hiyo, unachora. Na hiyo zone ya juu yenye tulichora ndio hiyo, unaitengeneza tu vizuri, ndio hiyo. Una tap hivi, una lock, unachukua ingine, unakuja unaiweka hapo kwa hiyo zone next yenye tulichora, au sio? Ndio hiyo, ndio hizo zone zetu sasa. So na zina move the same, venye ina move ndio hii pia ina move, na pia ndio venye bado hii ina move, so zinaenda the same. Okay, haya. So since tuko na MT5 huku ndo tutaekelea trade. Okay, hapa ndo tutaekelea trade, na unaona tuko na $10 tayari tumeshaweka. Nilikuwa nisha transfer $10 kutoka kwa my Deriv account to MT5. Sasa tunataka ku trade na hii $10. I want to show you venye unaweza trade kwa Deriv bila bot, ukitumia tu hii MT5, ukitumia tu analysis, na uone venye ina work. Okay, so now tuende kwa chart sasa, tu analyze market kwanza. Tuende kwa chart tu analyze market kwanza, MT5, si ndio? Tuenda ku analyze, tunakuja huku sasa, tutafute market ya maana sasa, market yenye iko na kitu hiyo, naona ina consolidate, so tunaweza tafuta kama 25. Oh, change time frame, time frame guys, una change hapa, unakuja una change time frame, tuweke 15, tuweke 15 time frame, 15 minutes time frame. Alafu nilikwambia ukiona inakuja hivi unafanya, unaguza huku kando, unafanya namna this, eh. So hii iko flexible, unaweza move chini juu, yani iko tu sawa. Hii ndio that's why naipenda kwa analyze market. So hapa hivi tunataka kuanalyze market, unaona kuna kitu price action ndio tutatumia, no indicators, eh. So hapo unaona kuna kitu hapa juu pia kuna kitu. So hii market ni kaa inakuja hapa and we don't know what will happen next, ika ita reverse ama itapita, but tuendelee kufanya analysis ndio tuikague kabisa kabisa kabisa. Okay, hapo nimeweka juu ya 1 2, so inaweza kuwa inakuja hapo afu ipande ama ipite. So hapo hapa kuna zone, there is a zone here. Sorry guys, there is a zone here, there is a zone hapa. Price action guys ndio tunatumia. Kama hujui price action then sijui tutakusaidiaje, Juu price action ndio kila kitu. Price action ndio inatuambia venye inatuonyesha movement ya market. So hapa hivi tunaweza shift kwa 1 hour to confirm hii market inaelekea wapi. Tukiangalia hii market ni kama hii ni downtrend. Ya, hii ilikuwa downtrend watu wangu, overall trend ilikuwa uptrend, sorry, not downtrend, uptrend. This was an uptrend guys, this was an uptrend.
This was an uptrend. Hiyo ni uptrend kulingana na vile naiona ni uptrend. So hii market ishatoka hapo ikakuja hadi huku, now it's in a ndio kitu naona. So higher high, higher low. So imetoka form higher high na it's supposed to come back and form a higher low. Okay? Kwa wale hawaelewi inasema nini. Kwa uptrend market huwa ina move, ina form nini? Higher highs. Okay, caps lock, higher high. Market ina form higher highs. Hiyo iko sawa. Tuiongeze. So market ina form higher highs, higher lows, higher low, higher low, higher low. Inaitwa market structure. Hizi ndio price action watu wangu. Kama hujui price action hauwezi elewa kitu hapa. So hii market inarudi kuform higher low ingine. Na unajua kwa uptrend watu tunawekelea trade kwa higher low. Yeah, so that's hivyo ndo kuko. So ukiangalia market vizuri utaona hii ni higher low, higher high, higher low, higher high. So now imekuja inatafuta venye inaweza kuja kuform higher low, alafu ndo ipande iende kwa form higher high ingine. So now hiyo tumeiona hivyo, bado iko mbali, haijakanyaga hata hii zone, but naona nikaita break. Okay, so tutafute ingine tu flow na trend. Kwenda against the trend pia inakuanga tricky kidogo. Tutafute ingine, tukikosa tuone what we can do, we can do, we can do. Haya, hii trend yake ni, ukiangalia hii trend yake ni downtrend, nika downtrend. Kulikuwa na uptrend, kulikuwa na uptrend watu wangu, kulikuwa na uptrend hapa, but sasa saa hizi naona ni kama inataka kubadilisha trend. Okay, naona ni kama inataka kubadilisha trend iendelee kudrop. Then kuna strong zone hapa, kuna ka very strong zone hapa, strong zone eh. So market ime break retest, sasa ni zoom. So market ime break ika retest ikashuka, imerudi tena ikashuka, na ime retest hapa, imechezea hiyo zone sana. So ime retest hapa, inafaa drop mpaka chini, but nikiangalia hapa kuna kitu, kuna kitu hapa. Tuangalia reversals watu wangu. So hii ni first touch, second touch, third reversal. So hii market inarudi kwa hii zone, na naishuku inaweza kuja hadi kwa hii trend line watu wangu. So wacha tu confirm na 4 hours tuangalie. Ni vizuri kuangalia time frame zote zinakuambiaje. So mimi nikiangalia hapa kwa hii time frame pia tuko na downtrend na isha retest, inafaa iendelee kushuka. Hii inatudanganya hii. Okay? Yeah. Kupanda wenye inapanda kutupima, twende kwa daily time frame, twende kwa daily time frame, ina load daily time frame, ina take time. Acha twende kwa 8 kwanza. So hii ni 8, twende kwa daily. Haya, daily ndio hii. Sasa kwa daily hii ni ya siku moja, one day. Okay? So mimi nikiangalia hii market inafaa drop, hii market inafaa drop. So hii daily ni red, so inatuonyesha hii imerejectiwa kutoka huku juu, so tunafaa ku drop. Okay, tunafaa ku drop. So now Let's go back to 15, tutafute vile tunaweza drop nayo, au sio? So hii 15 inatuambia inapanda, but nashuku inaweza reverse hapa. Yeah, so huku ndo tunatafuta sniper entry, ndio hii hapa. Kuna kitu inaendelea hapa, alafu kuna kitu hapa, kuna zone hapo watu wangu, imekuja kuretest watu wangu. Hiyo market imekuja kuretest, na hizo ni imetoka huku, unaona hizo imetoka huku, kuna reversal hapa, reversal, reversal, unaona hata imecheza cheza hapa. So hii market tunaona itashukia kutoka hapo, okay, itashukia kutoka hapo na ikuje, hiyo market itashukia kutoka hapo na ikuje mpaka wapi? Kuje mpaka, unaona hapa tunaweza itime, tunaweza itarget mpaka hapa, hii zone tunaweza itarget hapa hapo, okay. So hivyo ndo naona, okay, according to me. So ile kitu tutangoja ni tuone at least ime reverse rejection, eh. Hapa tutaingia immediately mpaka tu confirm wameanza kudrop, at least watuonyeshe rejection na momentum. Stop loss ndadunga hapo, yeah, hiyo stop loss iko sawa hapo. Haya, so hivyo ndo analysis yangu iko watu wangu. Naona inaweza kuja hivyo kwa sababu higher time frame inatuambia this thing is a downtrend, so we are not supposed to buy, only kusell, kusell, kusell. See, it's a downtrend, it's a downtrend. So hii kitu ime retest, unaona hii already ilisha retest, so inafaa drop. So hii kukuja inakuja juu, hii ni kutudanganya. Hii kukuja inakuja juu, hii ni kutuchocha, okay, ni kutucho. Naona rejection ishaanza, but naongoja ifike hapo vizuri ile trade. So hiyo ni volatility 10. Ngoja tuangalie nyingine tunaweza pata opportunity. Tuende kwa volatility 10 1S. Kuna 10 plain na 10 1S ni tofauti, okay. So hii ni 15 minutes time frame. Naona hapa kuna uptrend smart sana. This is a very smart uptrend watu wangu. Uptrend iko smart sana. Zone iko hapa mzuri sana, okay. Zone iko hapo mzuri sana. Then hapa pia kuna kitu hapo, alafu kuna kitu huku juu wangu. Hapa mnaonaje? Itabidi tuende kwa 4 hours kwanza to confirm. Let's go to 4 hours to confirm guys, to confirm. Tunaona hapa hii trend, hizo za uptrend bado iko kwa uptrend. Hapa ni kuna uptrend hapa, so inaweza kuwa it is trying to change the trend sasa. So hii hapa inaweza kuja kuretest hapa, kisha break hiyo nini, tuenda kwa 1 hour to confirm, to confirm, to confirm. Yo yo yo, sababu tuko na double top kwa 1 hour, na hii market inafaa, naona inafaa ifike hapa, inafaa ifike hapo. Tukienda kwa 15, hii niko kwa retest vizuri sana hapo, unaweza tafuta entry hapo ya kusell. So hiyo market inafaa ishuke mpaka, okay. So tunaweza itime mpaka hapo, naona tumebakisha 5 minutes hii candlestick close.
Candlestick ifunge. So tunaona hii inafaa ifike wapi? Inafaa ifike huku down, watu wangu. Tumeconfirm huko. Waona watu kona hata hapa tunaona tuko na double top, ina reversal pattern. So mara nyingi kwa Deriv double top na double bottom zina work vizuri sana. Trust me. Zina work vizuri sana. Zina work vizuri sana. Nitawaonyesha. Acha kwanza tutafute entry, okay? Entry, tafute entry. Tuende kwa ile ingine tuone iko aje. 10. Volatility 10 plain wanasemaje? Haya, wamekanyaga, wamefika. So tungoje mpaka at least watupatie reversal. Bila reversal signal wanaweza pita na sisi na wakuja huku juu. Okay? Yeah. So kunaona iko karibu karibu, hii pia haijafika vizuri, tuipe time, tutafute ingine, tutafute ingine watu wangu, tutafute ingine watu wangu. Hii ya 25 wanasemaje? Haya, hii bado wana consolidate tu. Hamna kitu hapa, hamna kitu. 100 1S. Haya, tuangalie 100, tunaona kuko na downtrend supu sana. Let's go to 1 hour, confirm the trend. Wow, this is a nice downtrend watu wangu. This is a nice downtrend. This is a very nice downtrend. So hii kitu inafaa drop ku drop. 4 hours wanasemaje? 4 hours wanasemaje? Still bado ni downtrend. Bado ni downtrend, lakini nikaiko kwa zone fulani hapa. Iko kwa zone fulani hapa. Ya, iko kwa zone. Acha tu confirm kama wanaweza break. So this one, yeah. So they're supposed to break this zone when they form lower low. Kwa downtrend tunakuwa na lower high, lower low. So lower high, sorry, lower low, lower high. Okay. Hii so ni double, unaona hii ni double top. After double top huwa inashuka. So hii ni lower high, lower low. Lower high inafaa form lower low huku chini. So hii unaona ita break. Ita break hiyo zone na tunafaa tu confirm na 15. Tafute nayo entry safi. Entry safi. So hii kwanza rejection ziko hapo smart. Hii tunaweza ipatia sell, okay? Yeah, because iko kwa retest mzuri sana. Hii tunaweza dunga sell. Target yetu itakuwa wapi? Target yetu haijulikani. Target yetu haijulikani huko nyuma manze. Sasa hiyo itakuwaje? Maybe hapa ndio mwisho. Hapa ndio mwisho watu wangu. Tuende kwa 8 hours. Tuende kwa 8 hours tuangalie. Haya, ikipita hapa tunaweza kuwa na, inaweza fika hapa kwa hii zone. Hapo ndo tunaweza target sasa. Hapo ndo tunaweza target watu wangu. Okay? Haya, sasa acha turudi kwa 15. 15. Kwa 15 wanajikokota kokota hapo. Waje ifunge. Haya, let's look for the other ones tuone kama zimefika. Haya, hii imefika na inapita. So inaweza kuwa inakuja hapa sasa. Unaona hapa?
Reverse. Bila reversal signal utaumia. So tungoje ifike hapa sasa tuone. Ikitupatia signal tunago nayo. Tuende kwa 1S. Ah, good. This one ishaanza kushuka sasa. Okay. This one ishatupea signal. Ishaanza kutupatia dalili ya kudrop. We can drop with this one guys. We can drop with this one. Aya, so this one, let's go to MT5. MT5, our MT5. So this one here is our MT5 guys. Tuko na $10 tayari. So acha tutafute hiyo 10 1S. So tutafute hiyo 10 1S ndio hii. So ukishaguza 10 1S inakuja huku, then tunaingia namna this. Tuende kwa time frame ya 15. Good. So since tuko kwa time frame ya 15, tuna click hii button ya hapa juu on the right side, top right side, hivyo, then the button zinatokea. Unaona button za kuexecute trade. So I'm going to click sell 2 times, 1 2 0. Wanasema accept the what. So I'm going to buy, sell. Okay. So nimesell tayari and tuko kwa profit ya 0.22. So we are expecting the market to go down, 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 down. So ina depend na size ya account yako watu wangu. Mimi nimewekelea lot size mbili and I can add more nikitaka to get more profit. Acha tuone, ikirudi juu naweza ongeza. So naona tuko kwa 0.38 watu wangu. Acha irudi juu tena niongeze. Nimeongeza ngapi? Moja, another one. Sasa ni nne watu wangu, nimeweka nne. So tutaachana na hizo, then nitoe hii hiyo button sasa ndio isifinye zingine. So ikienda opposite juu unaenda negative, msisahau hiyo. So ukiweka lot size mingi sana ni rahisi sana ublow account. Unaona sasa tuko negative $1. Tuko kwa negative $1 watu wangu. Haya, wacha sasa tu hold. The more inashuka the more tutakuwa kwa profit. Hivyo ndio hii kitu ina work. Ikishuka tunapata profit, ikienda opposite inatunyoa pole pole, inatunyoa, inatunyoa, inatunyoa. So hiyo trade nimewekelea hapa juu ya hii candle hii yenye funga na king ni indecision, but hiyo ni dalili ya kushuka bado to me, na hiyo ni dalili ya kushuka, that is enough. So tuipe time tuone, target ni hapa, target ni hapa watu wangu, target ni hapa. So asije hapa tutaweka kitu inaitwa take profit, tutapima na hapa hivi take profit, take profit ni hapa, take profit tutaweka 9 91 16 18 66. So unakuja hapa una swipe hivi, unafinya hii kalamu, alafu unakuja hapa kwa stop loss. Okay, kwa stop loss unaandika hiyo namba ambayo ni 9116.18. Oh, sorry, ni take profit, sio stop loss. Take profit hapa TP 1, okay, 9116.1866. Alafu tunaikopi kwanza, tusiweke tu hivyo, tutaikopi, tutaipaste kwa hizo zingine. So tuna paste, tuna save. Unaona imejiweka iko hapa chini, hiyo line ya green, hiyo ndo TP. So hiyo ndo target, hapo ndo market tumetarget, market itafika. Ikiguza tu hiyo line hivi, then market ina trade zinajiclose hizi zote utaona zikijifunga. So sasa hii tunaona tuko kwa $3 watu wangu. Haya, tuendelee kuwekelea TP Ukiweka TP una paste hiyo namba yenye tulikopi, unaweka tena kwa hiyo ya tatu, una paste, una save, kusave unafinya hii modify, then unakuja kwa hii unaweka hivyo, una paste, una modify. So tuko kwa profit ya $5 guys. So zote ziko na TP, zote ziko na TP. Na unaona zote tume target hapo chini. So ikifika hapo tutakuwa na profit, trade itajifunga. Ikiguza tu hapo trade inajifunga immediately. Okay, yeah, so inajifunga automatically. Then kuna stop loss, tunaweza weka hapa stop loss hapa. Stop loss unaweka hivi, unakuja hapa unaweka line hapa, inakupea namba 9173 23 29. So hapo unakuja namna hii, una swipe hivi, unaguza kalamu, then unakuja unaandika hiyo namba 9173 point what 9173.239 239, sorry 2329, sorry 2329. Then tunaicopy namna that, then boom. So tukikopi hivyo inajiweka hapo, you can see imejiweka, lakini hiyo na iko mbali, iko mbali. Stop loss haifai kuwa mbali hivyo, inawekwa hapa karibu. Stop loss ni ya market in case iende against wewe. Haya ndio hii. So 9161 tuandike 9161.3885 if I'm not wrong. Then I copy na copy tutai, alafu na modify to check. Yeah, hapo iko sawa. Hapo in case iende opposite, ikiguza hiyo trade inajiclose na tunabakishia pesa kidogo. So hiyo ni stop loss, you have to stop from losing, eh. That's inaitwa stop loss. So unaona tuko tusha double account tayari. So wacha tuweke hiyo paste hapo to protect pia hivyo na modify ya last one. Good. Haya, so you can see tuko kwa $8 profit. The more inashuka, the more pesa inaongezeka. The more inashuka, the more pesa inaongezeka, watu wangu. So hiyo stop loss nimeweka hapo, hiyo ni ya kuprotect account yako. Yani kama uko na capital tuseme ya $100, haya kama sasa tuko na 10, tuko na $10. So inamaanisha in case hiyo ndio opposite, hapo utakuwa stop loss itakuwa inasoma kama maybe $5. Ikiguza hapo tupoteze only $5. Okay? Yeah, alafu tubakishiwe $5. Yani usipoteze kila kitu. So una protect capital yako. Okay? Yeah, kama uko na $100 unaweza amua kurisk only $5, $10, 20, ina depend na wewe. Kama mimi hapa mimi nimerisk kila kitu. So unaona mali iko already ishatupatia kitu kama 6. So inamaanisha ikienda the same same distance ni hapa. Unaona hii distance ni kama hapa. Ikifika tu hapa itakuwa imeninyang'anya 5. Tena ikienda distance nyingine kama hapa, hiyo account itakuwa imeblow. Kwa sababu gani? Nime over risk. Mimi nime over risk na hiyo ndio stop loss yangu. Mimi hiyo 10 niko sawa nayo, nikipoteza yote hivyo niko sawa nayo. Lakini kama yuko sawa nayo, unaweka lot size kidogo, alafu una protect. Okay? So iko hivyo. Then hii take profit, take profit hii ni ya target. Okay? So unasema ikifika hapo utakuwa umetarget pesa ngapi. So pia unaweza ifunga anytime unataka. Kama sasa hii hapa venye iko na $4, naweza amua nifunge na hiyo 5, niseme ah, nimetosheka na hii, acha nifunge trade. Hii unaweza funga anytime unataka, sio kama binary unangoja mpaka ifunge. So this one unaweza funga anytime unataka. Sasa hii tuna target huku chini, na sasa acha tuache trade irun. Unaona inapumua hii ina breathe. Ikirudi nyuma pesa zinarudi mahali zilitoka. Ikiendelea kushuka unaongezewa do. So hivyo ndio inakuanga. But inataka a lot of patience. Unangoja mpaka ifike huko.
So kama pia tumeweka mbali sana, tunaweza isongesha huku juu. Okay? Tunaweza isongesha hapa tusikue greedy sana. Naweza sema hiyo iko chini sana, tui time tu hapo, ikifika tu hapo tuondokee. Ama mnaonaje? Yeah, so ukisema hapo umetosheka na hapo peke yake, unakuja tu una change hii kitu, una change take profit. Okay? Oh, stop loss tuliweka hapa watu wangu kwa hiyo line. Yeah. So ukiona iko mbali sana huwezi ngoja hadi huko, una change. Okay? Sasa tu change tuweke 91 91 27 11 32. Haya, unakuja kwa hiyo kalamu tena una change. So tutakuja 97, sorry, 91 27.1132. Nimeweka 1.1132. Haya, tuna copy na tuna modify. So unaona mahali iko at least iko karibu sasa. Sasa tuweke kwa zote, tubadilishe kwa zote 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 zote. Unaona venye inachezanga na akili ya watu, inapanda sasa, inaweza rudi mpaka negative sasa, haiendangi straight venye unafikiria. That's why unaona kwa forex ni ngumu sana. Watu wa forex wanaonanga ni moto, wanaona ni ngumu sana kuhold. So unaona imerudi mpaka negative, na ni sahi sahi tu tulikuwa na 9 almost $10. Sasa ime breathe. So ikienda opposite inakunyang'anya, ikishuka inakupea. So the more inapanda the more inakunyang'anya, the more inashuka the more inakupea, according to your prediction. Sisi tumesema ita drop, okay? Na hivyo ndo tunaamini according to our analysis. So hata icheze cheze hivyo sisi hatushtuki. So hata icheze cheze hivyo sisi hatushtuki, kwa sababu market inakuwaga hivyo. Okay? So target yetu ni hapa, acha tuende kwa arrow line. Target yetu ni hapa watu wangu, hapo. So tunaamini itashuka hivyo tu. So tutaihold mpaka ifike. So haijalishi wanatuchezea akili aje. Okay, lazima ukuwe strong emotionally, psychologically. Wewe ukishaweka trade achana nayo, amini itaenda hivyo. Ikigonga stop loss kubali, ikienda vizuri pia ni sawa. So acha tu hold the trade tuone venye itamaliza. Okay, so nita speed up video kidogo ndio tuone. Okay, haya, acha ni zoom, acha ni zoom ndio muone venye na run mpaka ifike. Rahisi tu, kazi rahisi, kazi rahisi. So tuna expect ifike hapa. Okay, trade yetu iko, acha tuweke kitu mali trade yetu iko. Trade yetu iko hapa. Trade yetu iko, ukiconfirm hapo, trade yetu iko hapo. Stop loss iko hapa. Take profit iko hapo. Okay, so hapo ndo tunaingoja watu wangu. So wacha sasa tu hold tuone vile itakuwa. Jamani, zoom. So guys, let's wait for the results.
Yo, so guys, we are back. I'm back, and that is after like how many minutes? 45 minutes. Yeah, 45 minutes. 45 minutes, and we are in deep profit, guys, and we are about to hit our TP, guys. Look at that. Look at that, guys. Easy money. So our target is the green line. So let me show you what you can do to protect your profit. Okay, now here we are safe. Okay, so for us to protect our profit, you come here, you look at the quotes at the right, 91.45 there. Okay, here. Okay, so now we want to protect our profit up to here. So we want to bring the stop loss to this level. So what are we supposed to do? We are going to, let me see this level. We are going to protect it back up to protect this profit. Eh? Okay, so you could do so that when the market decides to reverse from here, ikuje, at least the trade will close with a small profit, and also our capital itakuwa safe. Okay, yeah. So but dalili iko sawa, it will hit our TP, I'm sure. So let's protect, even though it will hit our TP, something can happen, eh? You never know, it can decide to reverse and come back. So you have to protect your profit. So ukiangalia hapa, tutaangalia hapa 91.42 40 34. So let's you come here, then you come here, you place, is it 90 what? 91.42, 91, 91.42, 91.42.40 34, 40 34. Yeah. Then I copy. Okay, so I modify. So you can see the stop loss is now at the middle of the what? Yeah, hapo hivyo mali inafaa. Hapo sasa hivyo ndo una make those. So twende twende twende, tuweke zote ndio in case i reverse, in case market iamue ku reverse, tuko safe, capital iko safe, then profit kidogo pia hapo iko safe. So acha tungoje i hit our TP guys, tupate hizo maganja. I think itatupatia kitu kama 40 if I'm not wrong. So you can see ishaanza kufanya ile mumbwedede. Okay, so let's see if it will hit our TP guys. Let's give it more time, let's give it more time, let's give it more time. Ama tuko greedy sana. We can also decide to close it. We can also decide to close it with this small profit. You can see it is now reversing, I think because of this zone, guys. This zone, you see, there is a zone here, there's this rejection. So let's see, you can see it's doing a pullback. Let's give it time and see. Yeah, ikikataa, we can close with this small profit. Eh? Yeah. Whoa, whoa, whoa. It is taking back our money, bwana. It is taking back our money. Okay, let's wait. This is the problem with Forex. It is very hard to hold a trade. Eh? That you know that uko na hold trade yenye unajua uko na access ya ku close trade anytime you want. Yeah? Alafu unangoja mpaka iguze TP. It is always the hardest thing in Forex, guys. Okay, the hardest part in Forex is to hold a trade mpaka iguze TP. Okay, I'm also facing that problem me myself because I'm a binary options trader na nimezoea profit za haraka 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 haraka. So hii ku hold inakuanga tricky kwangu sana, but let's wait and see guys. Let's wait and see. Naona inacheza game mbaya, but let's wait and see guys. Let's wait and see. Naona inaamua kuchukua do. Tulikuwa kwa 35 guys. Saizi you can see that you. So ikiguza this line itatuachia pesa kidogo guys. Okay, so let's wait for it to irudi chini, then we see if we can close this trade, because I am sensing danger. I'm sensing danger. I'm sensing danger. I think the next candlestick will drop a little bit. Ama hii. Okay. Yeah, we can close. Tunaweza ifunga, si lazima tungoje iguze TP, because tukingoja hii sasa naona, and then I feel like TP tuliweka mbali sana. We were supposed to place it here kwa hii zone, the next zone, eh? This one hapo ingekuwa ishagonga kitambo sana. So let's wait for it ifike hapo tena tufunge, au sio? Yeah, so let's hope it will drop again, then we close this trade for G. Guys, I think they're about to hit our stop loss, guys. Whoa, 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 whoa. The worst mistake ever. So we'll just have to accept the small profit they will leave for us, guys. Tuliweka TP mbali sana. And naona wanarudi, wana reverse from that zone, eh? I thought they will break your zone, washuke, but now wameamua ku reverse. So wacha muone wakiguza hiyo stop loss, the trade will close automatically. Watuachie kitu kidogo, but hopefully tuombe isiguze. Tuombe isiguze. We have 1 minute for the next candlestick to open. Ndio hiyo imefungua. So let's hope this one will drop, guys, because ikipanda tu hivi it will hit our stop loss, and then we will remain na pesa kidogo sana, profit kidogo. That is the hardest part kwa trading, ku accept, I mean ku hold trade mpaka ifikie TP inakuanga ngumu sana. Kwanza na venye hii candlestick, venye candlestick zina move hivi, eh? Na unajua vizuri uko na uwezo wa kufunga trade anytime you want, inakuwa ngumu. You know, in binary options hauwezi funga trade mpaka imalize. That's the best thing na binary. So ukishaekelea trade ni ungoje mpaka imalize, but with this one you can close anytime you want. Hata sahii naweza amua nifunge na nifunge, but I bado na feel like this thing will drop. Na feel like it will drop. Okay, I want to hold it. Na feel it will drop. Tufunge na profit ya maana at least, eh? So let's wait and see. Let's wait and see. I hope it will drop, guys. I hope it will drop. But pia ikiguza stop loss yetu, tukubali tu, tukubali tu. Let's give it time and see, guys. Let's give it time and see. Let's give it time. So for those who doesn't have account, guys, you can register with the link in my description, and I will also leave the link in the comment section, guys, and also the link to this site, this trading view, where you will analyze the market very easily. Also with your phone, you can also analyze the market in this web site with your phone. So use the same link in the description, guys. Okay, I will leave the link in the description and also in the comment section.
Register account, start, iko na demo, unaweza practice kwa demo, kwa demo, kwa demo. Ukikuwa sawa, you can deposit your money and start making money. Okay, yeah, it is as easy as that. Just register account, try it on demo, practice, practice at least for 1 week and see venye nakupeleka. Ukiona inakupeleka vizuri, weka pesa kwa live account and start making money. So guys, hii kitu naona ina take long, I think naweza ifungia hapa. Okay, yeah, let's close with this one, this small. Let's accept this small profit. I can see inakuja. Let me see if itakuja kuja hivyo. Let's see if itakuja kuja hivyo. Okay, let's close with $25, guys. 25, 25. Boom, close all position. So guys, we have closed. We have closed with $25 profit, guys. So iko hivyo, guys. Okay, so I wish tungeifungia hapo when it was at $35 profit, but no problem. Let's accept na tukubali hiyo kidogo, au sio? So you can see we have flipped a $10 account to 35. As simple as that, with only one trade, and imechukua only like it's almost an hour. Na ni hivyo tu, guys. Okay, so that's all, guys. Naona bado ina drop, but naona hii video itakuwa long sana nikingoja ngoja hii kitu, na pia ikai kushuka leo, inaweza consolidate hapo, guys. So this the TP ingekuwa tuweke hapa, watu wangu, tungekuwa tushamalizana na hiyo kitu kitambo sana, kitambo sana, but no problem, no problem. Hatukuwa tunajua itafanya hivyo, nobody knows market inafanyanga nini, inaweza amua kufanya nini next. Okay, so finally at least tumefunga na ka profit, so there is no need ya kucomplain, au sio? Hii $25 profit hatungeokota, so it's still good, guys. So you can create your account with the link in the description or in the comment section. Start practicing and put it depends with your capital also. Put your if you put $100 ungekuwa na pesa mzuri, $200, $50. It depends with your pocket, guys. So the more money you deposit, the more profit you gain. Yeah, so guys, thanks for watching this video to the end. If you have not subscribed, make sure you subscribe na usikose ku like hii video, au sio? Haya basi, tupatane kwa the next video.